Au fasadi, au kuondoa ufisadi, maharibiko kuyaondoa katika jamii. Ili jukumu ni la kila mwanajamii, akiwa ni Muislamu, akiwa si Muislamu, ni jukumu lake. Au saddi dhulma, ndiye au dhulma, au kuondoa dhulma. Kuondoa dhulma, jamii ndipo itaishi katika maisha ya sawa, kila mmoja muheshimu mwenziwe, asimdhulumu haki yake. Hii ndio taratibu. Kwa hiyo akitokea azuiwe asiendelee kudhulumu. Ikitokea mtu anadhulumiwa, usimame umsaidie asidhulumiwe. Ndio taratibu. Tusiwe kama Makuraish zamani walivyokuwa kabla ya Uislamu. Tumeipita shairi yao hapa, wanasema unsuru akhaka dhalimi awil madhlum, msaidie ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Wao wakimaanisha kwamba idha adhlama, akidhulumu ndugu yako fansurhu, msaidie ili adhulumu zaidi, adhulumu kwa uzuri zaidi. Wa idha udhlima, akidhulumiwa, fansurhu, msaidie hata la yudhlam, ili asidhulumiwe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaja akabadilisha, unsuru akhaka dhalim awil madhlum, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu, amaana kwamba mzuie asidhulumu. Sasa itategemea anayedhulumu. Ikiwa unaweza kumkabili ukamwambia, utamwambia. Huwezi kumkabili kumwambia, utamwambia kwa njia ile ambayo utaweza kumwambia. Kwa hiyo kuondoa dhulma ni kazi ya wanajamii wenyewe, au saddi udwan, au kuondoa uadui katika jamii, watu wakaishi bila ya uadui, wasifanyiane uadui. Sawa eh? Wanahawi dhalika kulla, na yote mfano wake kama hayo, basi ndiyo yanayotakiwa katika jamii, watu wayashike vizuri. Haya mina taawuni almatlub, ndiyo katika misaada inayohitajika katika jamii. Liannahu taawun ala albirri, kwa sababu ni kusaidia katika wema, ni kusaidia katika wema. Kwa hiyo unaposaidia katika wema, basi jua ya kwamba hapa umetekeleza amri ya Allah. Narudia maneno yangu kusema kwamba usizingatie ni nani aliyefanya hilo jambo, nani kafanya huo wema, usizingatie. Wewe unachozingatia, zingatia kile kilichofanywa. Afanya kizuri, ndiyo msaidie. Ikiwa ni timu yako, ikiwa si timu yako, ikiwa ni chama chako, ikiwa si chama chako, ikiwa ni shekhe wako, ikiwa si shekhe wako, ikiwa ni dhehebu lako, ikiwa si dhehebu lako, madhal amefanya kitu kizuri, msaidie kizuri kile kiendelee, na useme kama kafanya vizuri. Hizi ndio taratibu za Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, Balkisi alisema maneno akiwa Balkisi ni kafiri, hajasilimu, abudia jua. Allah akamsapoti akasema kweli. Aliwaambia watu wake, jamani, nipeni fatwa. Sulemani anaambia nende kwake nikiwa nimesilimu, na nyinyi mnasemaje? Jeshi likamwambia, sisi tuna nguvu, asikusumbue wewe, tupe amri tu, tutakusikiliza wewe, tutampiga kibano huyu, atajuta. Balkisi akawaambia, hamujui ana nguvu kiasi gani. Wafalme hawa wakiingia kwenye nchi, basi ikiwa mmewakera uivuruga nchi, wakaiharibu nchi, na wale wazaliwa waliokuwa wamezaliwa pale wakawafanya kwamba ni madhalili. Kwa hiyo mimi nitakachofanya, acha nitumie akili basi, labda nitampelekea wa inni mursilatun bihadiya, mimi nitampelekea zawadi, kisha tuangalie atasemaje, kuliko vita. Allah subhanahu wa ta'ala, Balkisi aliposema maneno haya akatia right, akasema wakadhalika yafaluna, hivyo ndivyo wafanyavyo. Amekubaliana maneno yake pamoja na kwamba ni kafiri.
Tiwi jamani, nani aliyesema neno? Nani aliyefanya jambo linalozingatiwa? Kafanya haki si haki? Haki hiyo isemwe kwamba ni haki. Kafanya zuri baya, zuri lisemwe kwamba ni zuri na asapotiwe. Na akifanya baya aambiwe kwamba hili umefanya baya, na azuiwe asiendelee kufanya. Ikiwa kuna uwezekano wa kuzuiwa, haupo. Wengine watu wengine huwezi kuwazuia, nguvu zake ni kubwa, huwezi kumzuia, lakini utasema hata kama kwa ishara kwamba hapa umekosea. Ndio utaratibu wa dini yetu. Abu Huraira alipokuwa akisumbuliwa na sheitani laanatullahi alaihi, siku ya mwisho kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza Abu Huraira, vipi huyu rafiki yako toka juzi anakusumbua sumbua vipi? Akamwambia, yuko tu mzee fulani hivi anakuja mle Baitul Mali anaiba. Abu Huraira ndo alikuwa na funguo za Baitul Mali, anakuja anaiba. Mimi nikimkamata ananiambia mimi nina familia, sijui sina kitu, niache watoto wangu toka juzi hawajala, analalamika. Mimi namwacha. Leo ya tatu nikamwambia leo nakupeleka kwa Rasulullah. Akanambia usinipeleke, ukinipeleka huko mimi nitaathirika, mimi nina familia, nitakufundisha kitu kizuri. Akamwambia kitu gani? Akamwambia ukienda kulala usiku soma Ayati Kursiyu. Shetani ukisoma Ayati Kursiyu hasogei, utalala kwa salama kabisa. Wenzetu hivi vitu vilikuwa vina thamani kwao, sio sisi eh? Kwa wenzetu vilikuwa vina thamani kubwa hivi vitu. Akaona nimefundishwa kitu kikubwa, akamwacha. Alipofika Mtume akamwambia, ehe, kanambia hivyo. Mtume akamwambia Abu Huraira, sadaka, kasema kweli, wa in kana kadhuba, pamoja na kwamba tabia yake ni muongo, lakini hapo kasema kweli. Abu Huraira akamuuliza Mtume, kwani nani? Akamwambia Iblis alikuwa anakuchezea tu. Rasulullah akasema, kasema kweli, pamoja na kwamba kawaida yake ni nini? Ni muongo. Mtume anamjua kiumbe kawaida yake muongo, lakini aliposema kweli naye akasema kasema kweli. Sisi unamsikia mwenzako amezungumza jambo zuri lenye maana, unatukana kwa sababu tu si shekhe wako, madhehebu yenu tofauti, mmekhtalifiana kwenye kanzu, pengine wewe avaa hii, yeye avaa hii, au mmoja avaa shati na suruali, basi inakuwa si haki na kuambiwa pengine labda usimsikilize mtu fulani, hafai. Hii sio Uislamu. Tunaelewana eh? Kwa anasema wala shakka, na hakuna shaka, anna shuyuu taawuni, kule kuenea kwa misaada, watu kusaidiana, baina afradi, kati ya mtu mmoja mmoja, almujtami, ndani ya jamii eh? Kuenea misaada, watu wakawa wanasaidiana huku, huyu kamsaidia huyu, kamsaidia hivi huyu, ikawa sasa mtu mmoja mmoja katika jamii, kila mmoja anaumwa na shida ya mwenziwe. Ikitokezea amepata shida, anasimama mpaka shida ile iishe, akawa yuko hivyo. Basi hili sayuqdhi litaondoa ala awamili, katika hawa watakao kusimamia kulifanya hili, itaondoa al-uthra wal jafa, itaondoa chuki na itaondoa watu kukatana, huyu kamkata huyu, huyu kamkata huyu, huyu hamsemeshi huyu, huyu hazungumzi na huyu. Hili jambo litaondoka, sawa eh? Hili jambo litaondoka. Na kinyume chake, ikiwa watu hawasaidiani, kinachopatikana nini? Chuki na kukatana. Wewe unacho, una gari mwenzetu, una kifika saa 7 wakaanga, sisi hatuna hata kauzu na hata kutuuliza hutuulizi, tutakupenda tena? Pengine tuko familia moja, ni ndugu yetu kabisa, basi tu unatudharau na kutuacha tunadhalilika na watoto, hatuwezi kukupenda. Na haya ndio yanatokea katika familia sasa hivi. Familia hazipendani, familia Hawasikizani humu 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 humu. Tukianza kupekuana, wamo watu, kaka yake tajiri, ila yeye alala avunyiwa, wamo watu. Basi na nakwambia mimi kwake sendi bwana. Haya, kwa nini? Hatuendi kwa matajiri, wao matajiri, si hatuna kitu, kwa sababu hiki kitu kimekosekanwa. Kwa hiyo kila mmoja ajue kwamba hili jambo ni jambo lenye manufaa makubwa. Itaondoka wal hikdi, na hikdi itaondoka. Hikdi, hikdi jamani, ni kitu kikubwa sana kinachopatikana kwenye moyo wa mwanadamu, hata hukioni, namuona anakaa na wewe, anacheka na wewe, lakini ndani ya nafsi anakuchukia kweli kweli. Sijui ndio hikdi. Mwingine anajua vipi hikdi? Ndio hiyo hikdi ni mbaya sana, na tulio wengi tunacho hichi hikdi. Na ukitaka kumjua mtu kwamba ana hikdi kwako, mpeleleze ukikutana naye, angalau anatabasamu. Ukimwona hata kutabasamu mpaka mmeachana hakutabasamu, huyo anayo hikdi. Hii ni dalili. Asema Rasulullah, atabassum inda wajhi akhika sadaqa, kutabasamu mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaka. Tabasamu yani tabasamu ni dawa ile, unakwenda kutibu, unatibu akili, unatibu moyo. Maradhi mengi tu yanayotusumbua sasa hivi katika jamii, mafigo, moyo, nini sijui, hivi vyote vinapatikana kwa mambo madogo madogo sana. Hatupeani dawa tukikutana, yani tunaishi kichuki chuki chuki, kama mnatoka mmoja atoka huku mmoja huku, mnakuja hivi eh? Kama we una gari na yeye ana gari, au una chombo cha maringi mawili na yeye, au kwa miguu na yeye kwa miguu, basi kila mmoja tayari kashakasirika kumkasirikia mwenziwe, simpishi na yule nami simpishi. Tunaishi hivyo. Basi mtakwenda pale na matusi mengine makubwa makubwa yatatoka. Pengine yeye ndiye alitakiwa akae pembeni upite, hafanyi hivyo. Mnaokwenda barabarani msuteni. Mimi pia dereva, nami wakati mwingine yanijia hiyo hiyo. Sasa tuseme ukweli tu. Hey. Yuko amiri wangu mmoja kule markazi kule, tukikutana ananiuliza una siku ya ngapi hujaenda markazi? Namwambia na kama miezi miwili. Anambia umekaa sana. Sasa lini? Wajua tena shetani ana tabu. Anambia basi tushajua. Si tushajua kama shetani, si ndio eh? Si tushajua. Basi asitupate tena. Si mnanielewa hapo eh? Yaani nakusudia kwamba wakati tushajua kwamba shetani ndo anatusumbua, asitupate tena. Yuko kule mzee mmoja yule, nampenda sana. Tushajua bwana. Kwa hiyo na sisi tuwe tujue. Sasa wakati mwingine jamii inapovurugika, shekhe, hakuna ustadhi wala muadhini wala imamu wala mteka maji msikitini, sote tutavurugika. Tajitahidi we shekhe, utavurugika tu, kwa sababu upo kwenye jamii ya vurugu chafu, na wewe atakuingia kama waliokuwa nayo wenzio. Tuondoe hizi hikdi kati yetu. Kunjua moyo wako, kizungumza na mwenzako, kunjua moyo, ukunjuke moyo wako kwa mwenzako, kuanzia maneno yako mpaka kwenye moyo wako, kunjua ili apate dawa. Anakaa pale mnazungumza mpaka naondoka, huku hata kutabasamu, hukutabasamu hata mara moja. Anakwenda anajiuliza, nimemkosea nini yule? Au ananichukia? Au mimi nina makosa moja mbili tatu? Au mimi nina nini?
Anafikiria mpaka anapata maradhi. Maradhi mengi yanatusumbua ni hayo. Tunaelewana eh? Walqatia, na kukatana. Watu hawasemeshani, baba mmoja mama mmoja hawasemeshani, mtu na mlezi wake hawasemeshani, mtu na kaka yake hawasemeshani, mwingine mtu na baba yake na mama yake hasemi nao, wamekatana pengine miezi mitatu, minne, mitano, sita, mwaka. Mtu na rafiki yake hawasemeshani, kwa sababu kiitazama ni ndogo kabisa, si ya kufikia huko. Hawasemeshani, wamekatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watu watakaokaa siku tatu hawasemeshani, zikizidi siku tatu wakifa wote wanaenda jahannam. Hatari sana. Mbora wao ni yule atakayeanza kuanza kwa mwenziwe. Anza, usione shida. Atakutolea maneno huko, hicho kisha kwanza kishaanza kujipendekeza pendekeza, utafikiri mimi nina shida nacho. Mimi sina shida nacho, mimi nina mambo yangu mengi. Muache aseme. Watu wakija wakikwambia kwamba fulani asema ajipendekeza, mimi naambia yeye anajipendekeza, mimi najipendekeza. Wache aseme, lakini wewe anza, wewe msalimie. Lakini hata ukamsalimia haitikii, endelea. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule mtu ambaye unamsalimia kisha yeye haitikii, kwa sababu yote atakayokuwa nayo, umemsalimia kisha hakuitikia, ni sawasawa na kuchukua jivu la moto ukamwagia nalo kwenye mdomo. Nani anaumia? Wewe utaona kama wadhalilika, kwamba umemsalimia mtu amekudharau, hakukuitikia, umeumia. Yeye aumia zaidi, lakini hajijui. Ndiyo kawaida. Tunafahamiana. Anza wewe kusema, anza wewe kumsemesha, anza wewe kumsalimia. Ni hatari, mnakaa hamsemeshani, muda unakwenda unapita, ni hatari. Walbaghdha, na chuki zitaondoka. Tukiwa tutaishi kwa mfumo huo, basi chuki zitaondoka. Wayuamiru alqulub, na nyoyo zitaimarika, nyoyo zitaimarika, nyoyo zitakuwa safi kabisa, watu watakuwa wazima. Hapa leo tukiulizana, kila mmoja ana maradhi ya presha, kila mmoja ana maradhi, moyo unamdunda. Ukimuuliza nini tatizo, hakwambia hata sijui. Sababu ni hizi hizi ndogo ndogo ambazo sisi tunazidharau, twaziona ndogo. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha kitu ila hicho kitu kitakuwa kina maana na kina faida, na ukikiacha kitu hicho lazima kiwe na hasara. Kwa hiyo tuwe makini makuu sana na mafundisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewa naye? Kwa hiyo itaimarisha nyoyo bilhubbi, kwa mapenzi watu watapendana, walwaddi na mahaba, mapenzi na mahaba, si ndio hayo? Au kuna tofauti?